Mawili machache.
Unaibeza sana Singida.
Sio naibeza, sina ujua tu mpira wa Tanzania. Ukiujua mpira wa Tanzania there's no way ungetegemea eti Yanga angeteleza. Angeteleza wapi? Walikuwa wanachezea bafuni kwani?
Walikuwa wanacheza uwanjani, Jeff. Na Singida ni timu ambayo imepambana vizuri msimu huu. Tulitegemea changamoto kubwa kwenye mchezo.
No, but all jokes aside, nadhani kwanza Yanga wamestahili ushindi walioupata. Rotation or no rotation, wamecheza vizuri. Kulikuwa na hii, unajua kuna zile mechi ambazo unaangalia kwenye ratiba na unasema kwamba hii ni mechi ambayo naweza kuafford kuingia hata nikiwa nimerelax kwa sababu naamini naweza nikapata matokeo, and I believe that was the mindset ya wachezaji wa Yanga, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hii ilikuwa ni mechi ya kuja na kuchukua point 3 kwa kufika tu uwanjani.
Hebu unajua mpira umeuangalia. Hebu rudia kuliangalia goli la kwanza la Aziz Ki. Alafu niambie golikipa alikuwa anawaza nini pale?
Poor goalkeeping, na kwa bahati mbaya sana mimi sikubaliani na wale wanaosema kwamba eti ni mfano mwingine wa ubora wa Aziz Ki. Yes, Aziz Ki ni bora, lakini kama ubora wake tunaudefine kwa goli alilofunga leo, nadhani it's an insult to him. Litakuwa moja kati ya mabao mepesi kabisa ambayo amewahi kufaidika nayo kutokana na uzembe wa goalkeeper.
Kuna namna yote ya golikipa kumtetea kwenye mechi ya leo, kwenye bao hilo la kwanza?
Hauwezi kumtetea, lakini si pia unajua Maziko, kuna vitu kwenye mpira wetu upaswi kubehave kama ni vitu vipya. Nadhani tunajua Tanzania kwenye ligi yetu hapa magolikipa ambao unaweza kusema kwamba ni magolikipa wa level fulani satisfactory, sidhani kama wanazidi watano ligi nzima. Na hii ni kutokana tuna uhalisia wa ligi yetu ilivyo. Nadhani nje ya Djigui Diarra, Aishi, maybe Beno, Metacha, sidhani kama Ali Salim ambaye anadaka sasa hivi. Makipa wengi ni wamekuwa too inconsistent kuzungumzwa kama makipa bora, na inawezekana pia hilo nalo likawa linachangia ligi kuonekana kuwa nyepesi, kwa sababu kuna aina ya magoli ambayo maforward wetu wanayafunga kwenye ligi inakuwa ni ngumu kidogo kuyafunga kwenye maeneo mengine. Of course kuna exception. Muangalie mtu kama huyu Aziz Ki uliyemsema, muangalie mtu kama Mayele, muangalie mtu kama Baleke, muangalie mtu kama Chama. Beyond that kuna comedy nyingi sana tunaziona.
Sawa. E bwana, kwa matokeo hayo sasa Yanga Afrika anakuwa na alama 71 kati ya michezo 27 ambayo amecheza hadi sasa, sawa na Simba, sawa na timu zote zikiwa zimecheza michezo ya 27. Yanga Afrika na alama 71, lakini Simba yuko nafasi ya pili na alama zake 64, na Azam FC ni alama 53 katika alama ya tatu. Yanga Afrika kwa kifupi anahitaji ushindi mmoja tu kwenye mechi zilizosalia.